Across the year.
Tukisonga mbele ni kwamba timu ya taifa ya chipukizi ya mchezo wa lacrosse inajiandaa kushiriki katika mashindano ya dunia kwa wachezaji wasiozidi umri wa miaka 20 yatakayoandaliwa jijini kule ya Jeju nchini Korea Kusini. Kikosi hiki kinasakamwa hata hivyo na changamoto ya fedha kutimiza ndoto yao. Uwanja huu mdogo wenye nyasi ndefu na vijieneo vya mchanga wazi ndiko nyumbani kwa kikosi cha taifa cha mchezo wa lacrosse. Hali chwara ya uwanja huu haijawazuia chipukizi hawa kujituma kiasi cha kutamba kimataifa.
Lacrosse has taken the men's team, senior team, for championship in Ireland in 2021. And also it has taken women for the 6th tournament in Canada in 2022, which I was part of it still.
Hata hivyo, kwenye foleni mara hii kibarua ni kimoja tu.
Now we are taking the under 20 men's team to Korea this August for the championship.
Takriban kilomita 397.8 kutoka Nairobi, kikosi kingine cha timu hii kinapiga kambi shule ya upili ya wavulana ya Musingu, kaunti ya Kakamega.
And we've really been working with our coaches. We started our preparation last year, and the final tryouts were on January, early this year.
The team is composed of students from across the region, so across the country.
We are having camps in different schools to make sure the game is growing in those schools.
They told us that this time down, this is the best team that Kenya is going to produce.
Ndoto ya kutua dimbani humu hata hivyo inayumba.
We are urging our able CS, Mr. Salim Mvurya. We know you are the best CS we have, so we are just requesting if you can support us. We are lacking tracksuits and other jerseys. We are only having just a pair of jerseys.
In terms of infrastructure, you can see where the team is playing. We do not have dedicated facilities for lacrosse in this country. We also do not have certified coaches to train.
Wito wa timu hii kupitia kinara wake Linda Mwende ukiwa
Our budget so far is about 16 million, and we are appealing to the government and well-wishers to really support us so that we can take these children to represent the country in Jeju Island, South Korea.
Kenya watamenyana na Ujerumani, Puerto Rico na Uchina kundi E katika mashindano ambayo yataandaliwa Agosti 15 hadi 24 nchini Korea Kusini.